But the events of the last 2 days have even brought a bigger question. When the president himself has been attacked, so you ask if the president is not safe, who is safe in this country? Eh? Si rais amevamiwa? Mtu ametoka huko amekuja ameshika yeye shingo, anataka kumunyonga. Ndio askari wote wanakimbia kupiga hiyo mtu, walikuwa wote wamelala. Rais wa Jamhuri ya Kenya, mhubiri ameuawa hapa Nakuru, ukora umezidi, sodomy nini, askari wote wamelala. Tunauliza sasa, kama rais mwenyewe anavamiwa, mchungaji anavamiwa, Wakenya wataenda wapi? Tulivamiwa kanisani ya ACK Witima for 4 months, hakuna mtu amekamatwa. Kanisa ya PC ikavamiwa, hakuna mtu amekamatwa. Nchi yetu imekuwa nchi ya goons. Huwezi jua polisi na goon tofauti ni gani. So tunakaa tu hivyo, kwa sababu kuna maofisa ya polisi walikuwa wameenda Haiti to help the people of that country to deal with the criminal gangs, lakini inaonekana walienda benchmarking to know how to work with the gangs because tangu warudi